Habari sasa jamani. Salama. Kwa muda mchache kidogo, leo ilikuwa ni hitimisho yetu la Ramadhani Cup, ambapo mashindano tuliandaa mimi na jamaa yangu, lakini tukaona sio vibaya mbele yenu hapa tuliwatafuta. Huyu ni mwenyekiti wa CCM vijana kata ya Chang'ombe na huyu ni mwenyekiti wa mtaa wa Chang'ombe Kati, ambao hizi timu zote zinatoka kule. Kwa hiyo kimsingi zote ni timu zake, lakini pia ni mwalimu wa mpira, mwalimu wenu wote mnamjua, si ndio? Kwa hiyo na wenyewe watakuwa na machache hapa, naomba tuwasikilize.
Jamani, habari za jioni. Kama alivyotambulisha kiongozi wa mashindano, kwa majina naitwa Hussein Shafi, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa kata hii ya Chang'ombe. Kwanza niwapongezeni kwa kuweza kushiriki mashindano haya ya Ramadhani Cup. Nyie wote ni timu nzuri, na bahati nzuri timu zote zimetoka kwenye mtaa wangu, mtaa wa Kishoka, na pia ndio mtaa wa mwenyekiti wetu Juma Ikaba. Kwa hiyo niwapongezeni, lakini jambo kubwa la kuambia vijana wenzangu, leo katika fainali sisi wote ni washindi. Sisi wote ni nini? Ni washindi. Tucheze mpira mzuri, mpira wa kistaarabu, tuonyeshe ile fair play ya kwenye mpira. Sawa jamani? Lakini pia niwapongeze waamuzi. Leo tuna waamuzi wakubwa ambao wanashiriki katika ligi kuu yetu ya Tanzania bara, ndio? Lakini pia niwapongeze wachezaji kwa namna ambavyo mnajitoa kwa timu zote mbili, Stand FC na timu yetu ya Wagumu FC. Niwapongeze sana, lakini niwatakie mchezo mzuri. Lakini kwa haraka haraka tu tunazo ahadi kutoka kwa mheshimiwa wetu diwani wa kata ya Chang'ombe. Ameahidi atatoa shilingi 100,000 kwa mshindi wa kwanza. Lakini pia diwani, kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa umoja wa vijana, nitatoa shilingi 50,000 kwa mshindi wa pili. Kwa baada ya mchezo mshindi akipatikana, tutatoa hizo zawadi. Kwa hiyo niwatakie mchezo mwema, lakini pia niwapongeze sana viongozi wa mashindano kuanzia mwanzo wa mashindano mpaka mwisho wa mashindano. Niwapongeze marefa, niwapongeze wachezaji kwa kuweza kushiriki vizuri. Tunategemea mchezo utakuwa mzuri, lakini bila kuwapotezea muda, naomba nimkaribishe kiongozi wetu wa mtaa au mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa wa Kishoka ambaye timu zote hizi mbili zinatoka katika mtaa wake. Karibu sana kaka Juma.
Asante sana. Kwanza nipongeze timu zote, sawa? Mimi mbuzi ya kokote mimi namla. Kwa sababu nausi au sio? Kwa hiyo bolu ifanye nini? Bolu itembee, tushindane hapa. Si vingine sawa eh? Nisaidie kucheza mpira mzuri, tuwasaidie watu wetu wenyewe ambao hawajui. Sawa eh? Tunataka kipindi hichi tukaone bolu inafanya nini? Inatembea. Haya, kuna watu mkitufutia mnajua mwezi huu usajili unaendelea. Sawa eh? Kwa hiyo bolu hapa iongee. Twendeni tukacheze mpira.
Sana gumu kama anafunga.
Mapema Luku, mapema.
Tupendane, sijui tupendane pia bro. Changamoto lakini ilikuwa nzuri.
Mantumani, mantumani, mantumani hapo.
Yuko mjomba hapa. Kwanza chau mjomba ni mkubwa sana kwenye ligi yetu.
Waganga wanahangaika.
Wanahangaika hapa mjomba. Nasikia tano hizo. Yaani kama unavyoona watu wa Simba vile vile.
Mpira unachezwa kwa maneno.
Poa mudi, poa mudi, poa.
Poa Nyanda. Musa kwanza Musa. Sahihi. Kocha. Mdogo huyo Musa, mdogo huyo. Tuone sahihi. Kwa Bangala tuone tucheze. Sahihi. Poa, tuanze hapo hapo mawe. Sahihi. Unajua. Poa. Mtumani sahihi. Poa, unajua, poa. Sawa. Tulivu mau, tucheze. Sawa. Unajua poa. Tuondoke. Sahihi. Poa jami njoo. Poa mau tuje. Hamna kitu hapo poa. Cheze mudi. Cheze mudi sahihi. Kocha Mtumani. Naona poa. Poa mudi twende kwao mudi. Poa. Poa, tucheze wanaume sahihi. Walaini mapema tu, mapema. Poa. Poa mau, tena. Bangala. Poa. Wamekubali, kubali mapema. Poa. Tulivu Dula.
Bonge la goli yani. Bonge la goli. Kiba mwenyewe kaishona.
Tuje, bado. Hakuna muda mudi. Sawa. Poa, mjengo. Poa, njoo kwenye eneo.
Video sana.
Makini wanaume. Jamii safi. Poa, bado hatuna muda.
Mwambie jamani, anaona mafundi wanagusa wadogo. Angalia na kichwa lako
Sasa mchezaji hapo mkali ndio nini?
Sasa unapandisha sukari ya nini?
Alafu mchezaji
Mchezaji gani unakuwa uko sukari hivyo?
Cheki.
Tuje kwanza. Mimi na yeye
Naga.
Poa poa.
Inapiga.
Sawa.
Mmoja mjomba nienda kuangalia mechi ya Sheri pale. Wacheza mechi.
Kipa mafuriko.
Mimi nilikuwa nakutaka wewe, lakini unajikataa. Mimi nakutaka wewe unajikataa. Nilikuwa nakutaka wewe na Blaza Obi hapa, niwatoe kwenye chombo cha habari.
Kaa hivi.
Huko sasa yeye kauweka kwa beki upande huo. Kwa lazima umsukume yeye ndo.
Pale unajua kilichotokea, mwamuzi katafsiri ule mpira, hata usingeushika ungepiga tu.
Sasa kaficha.
Eh?
Kaficha.
Eh.
Mtu hajatanua. Angekuwa ametanua sasa. Yuko hivi. Kamba hadi moyo unaenda mbio. Yaani yule pale kashika mpira Saida kaonesha.
Poa jamii, poa. Poa jamii, watie na wewe. Poa mwanaume, poa.
Mzembe.
Sahi, sahi. Poa. Kwao, kwao. Poa sisi wa kwetu.
Mjomba, sababu chapati.
Poa jamii, onekana jamii. Jamii onekana hapo.
Posho
Wafundishe mpira Mohamed. Poa. Salamu. Sawa, sawa, sawa. Kama inapigwa. Tafute wengine tuwatie
Makadirio mawe. Makadirio mawe. Poa. Hawajui kurusha, wafundishe.
Kimya. Comment.
Nani?
Kuna bwana mdogo, kuna jamaa mmoja alisema hapo.
Hapana, hapana, hapana.
Angukia tena.
Na waamuzi mwenyewe anajua.
Wachezi muda wote, muda wote.
Poa Musa, poa, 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 poa. Sawa, sawa. Ah, wafundishe mpira Mohamed.
Dakika ya pili tu.
Yaani ukambetie City.
Sita ana manyao.
Yaani walisema wanatamani ndani ya dakika 20 wanaongoza goli 3.
Yule pale.
Nakuja difa.
Poteza na huyo Mau, poteza na huyo, poteza na huyo.
Mwache mambo afanye kazi.
Kama kufunga wametaka wenyewe.
Chaje.
Mimi nilisusa sababu nilijua kwamba tuko nafasi ya 14 sijui. 14 imekuwa Gwassa hii tena. Bado kama kipindi cha kwanza cheza dakika 40, sijajua sasa hivi anacheza dakika ngapi.
Oya, fainali inaahirishwa. Maana hatuoni. Huyo jamaa ana uhakika wa posho waliofunga. Posho uhakika.
Sema mimi nakwambia tena wewe.